E mama yetu Maria, twaomba sana e mama, usituache gizani.
E mama yetu Maria, twaomba sana e mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombee. E mama yetu Maria, twaomba sana e mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombee.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya mwezi wa Bikira Maria, yaani mwezi wa 10, ambapo kanisa lina mwenzi mama huyu kuwa ni mama wa ukombozi. Kanisa daima na siku zote lina mwenzi Bikira Maria, sio tu mwezi wa 10. Mwezi wa 10 ni kielelezo cha uzito na upekee wa Bikira Maria katika utume wa kanisa. Ndio maana huitwa pia mwezi wa kimisionari. Lakini umisionari ili uwezekanike na uwe na maana ya utume wa kimungu, lazima kuwe na sala. Sala ni kielelezo cha wanadamu kuinua roho zao kumwelekea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo umisionari bila kuelekeza roho zetu kwa Mungu hautawezekanika. Na Bikira Maria ndiye anayetufundisha. Yaani nguvu ya kanisa katika utume wa kimisionari ipo katika fundisho au mfano wa Bikira Maria mwenyewe. Tukumbuke tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume mwanzoni, kinachoeleza juu ya matayarisho ya utume wa kimisionari wa kanisa, na mwezi huu wa 10 ni mwezi wa kimisionari, tunaona kwamba Bikira Maria alikuwepo, alihusika, na mitume walipata nguvu kubwa ya kusubiri huo utume uanze rasmi kwa sababu Bikira Maria alikuwepo. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 9 hadi ya 10, pia aya ya 12 hadi ya 14. Tunasoma hivi: Yesu akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, aliinuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alikuwa akienda zake. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka katika mlima ulioitwa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hapo wakaingia wakapanda orofani walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Mathayo, Yakobo Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali, pamoja nao wanawake na Maria mama yake Yesu na ndugu zake. Hilo ni neno la Bwana. Kwa hivyo neno hilo la Matendo ya Mitume linatuthibitishia kwamba kanisa linapojiandaa kuanza utume wa kimisionari, Bikira Maria alikuwepo. Na lilipoanza rasmi utume huo wa kimisionari, Bikira Maria ameendelea kuwepo mpaka leo. Hivi basi anakuwepo hata leo katika tafakari ile ambayo tunaifanya ya neno la Mungu. Na tafakari ya neno la Mungu tunaifanya kwa kusoma neno la Mungu kama lilivyo na kulitafakari, tukimwomba Roho Mtakatifu atuangaze tuweze kulielewa maana yake nini. Tukumbuke kwamba Bikira Maria anapopashwa habari ya kuwa mama wa mkombozi aliuliza swali, inawezekanaje jambo hili? Mbona mimi simjui mume? Akaambiwa utafunikwa kama kivuli na Roho, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivi ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu sisi tunaweza kulisoma neno la Mungu tukalitafakari. Bikira Maria aliuliza swali ambalo sisi kila siku tunajiuliza, hivi mimi nikisoma neno la Mungu nitawezaje kuelewa Mungu ananiambia nini? Ni wazi kwamba huwezi kuelewa Mungu anakuambia nini ukisoma neno la Mungu kama unavyosoma gazeti au kama unavyosoma kitabu cha hadithi. Mwite Roho Mtakatifu ili akuongoze katika kusoma kwako na kutafakari kwako. Na Bikira Maria ndivyo ilivyokuwa kwake. Roho wa Bwana alimshukia akamfunika kama uvuli, na yeye akapata hiyo mimba kwa uwezo wa huyu Roho Mtakatifu. Kwa hivi basi sisi kama kanisa kila mwaka tunamkumbuka Bikira Maria mwezi wa 10 wote, hata mwezi wa 5 wote, na tunasali zaidi rozari. Kila tunaposali rozari tunakuwa tumelisoma neno la Mungu na kulitafakari. Yaani sala ya rozari ni neno la Mungu, ni tafakari ya neno la Mungu ambayo inahusu mafumbo ya ukombozi. Ndio maana kuna mafungu ya furaha, Mafungu ya uchungu, mafungu ya nuru na mafungu ya utukufu. Kwa sababu hiyo ni mafumbo ya ukombozi, ni neno la Mungu tunalolitafakari pamoja na Bikira Maria. Hivi basi sala ya Rozari Takatifu ni neno la Mungu ambalo Mama Maria pamoja na kanisa wanatafakari mafumbo ya ukombozi. Mama Maria daima alikuwa akiliweka neno la Mungu na kulitafakari moyoni mwake. Leo hii kanisa katika sala ya Rozari Takatifu linasali pamoja na Mama Maria kwa kulitafakari neno la Mungu. Watu wengi wanadhani kwamba tunaposali rozari eti tunamwabudu Bikira Maria. Si kweli. Bikira Maria sio Mungu. Bikira Maria ni mtu ambaye alikombolewa kama mimi na wewe, ila tu yeye alitanguliziwa ukombozi ili amzae mkombozi. Ndio maana tunasema alikingiwa dhambi ya asili, lakini ni mtu, na sisi tunafanana na Bikira Maria. Tukishabatizwa tunaondolewa ile dhambi ya asili ambayo Bikira Maria alikingiwa. Pale tunakuwa kama Bikira Maria. Bikira Maria pamoja na kwamba alipashwa habari kwa mama mkombozi, ambapo akawa amepewa kitu kikubwa, utume mkubwa kabisa, angeweza kujivuna na kujidai, lakini alikuwa mnyenyekevu. Ndio maana yote aliyokuwa anayasikia anamuhusu Yesu, pamoja na kwamba alikuwa anafahamu vizuri kuliko mtu yoyote, tunaambiwa aliyaweka moyoni na kuyatafakari. Maanake aliliweka neno la Mungu na kulitafakari. Na sisi basi ndio tunatakiwa pamoja na Bikira Maria tulisikie neno la Mungu, tulitafakari. Ndio maana ya rozari. Kwa hivyo unaona kwamba katika sala ya rozari kwanza kabisa kuna sala ile kuu ya Baba Yetu ambayo tulifundishwa na Yesu Kristo mwenyewe. Sala Baba Yetu hutumika katika kusali rozari takatifu. Ni neno la Mungu. Sala tu ya Baba Yetu ni neno la Mungu. Wale ambao wanasema rozari inahusiana nini na neno la Mungu, hawajui neno la Mungu. Anayejua neno la Mungu ataelewa vizuri rozari ni nini. Sala Baba Yetu tulifundishwa na Yesu mwenyewe, ambaye mitume walimuuliza swali. Ukisoma Injili ya Luka walimwambia, Bwana, tufundishe na sisi kusali kama Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Hawakusema Bwana tufundishe sala. Hapo kuna tofauti kubwa kati ya kufundishwa sala na kufundishwa kusali. Wayahudi walikuwa nazo tayari sala hizo. Zaburi 150 ndio sala za Wayahudi. Kwa hivyo sala walikuwa nazo, hata Yesu alikuwa na sala hizo Zaburi, lakini walimuona Yesu anasali kwa namna tofauti. Ndio maana walimwambia, Bwana tufundishe sisi kusali, maana yake tufundishe namna ya kusali. Hawakuomba awafundishe sala mpya, bali awafundishe namna mpya ya kusali. Kwa hivyo sala ya Baba Yetu ni namna mpya ya kusali. Hivi tunaposali rozari tunasali namna mpya ambayo Yesu mwenyewe amefundisha. Ndio maana Yesu sala Baba Yetu hakuweka neno la pekee. Yale yote ambayo Yesu ameyataja katika sala ya Baba Yetu yalishakuwepo katika vitabu vya sheria, vitabu vya manabii, vitabu vya Mithali, kwenye Zaburi. Alidonoa huku na kule akatengeneza sala. Ndio maana tunasema kwamba sala ya Baba Yetu ni neno la Mungu ambalo Yesu Kristo mwenyewe analifundisha kanisa lake namna ya kusali. Na pia sala ya kanuni ya imani ambayo tunaisali pia katika sala ya Rozari, sala ya imani, sala ya matumaini, sala ya mapendo, sala zote hizi ni zinaakisi neno la Mungu. Sala ya kanuni ya imani inaakisi neno la Mungu. Sala ya matumaini inaakisi neno la Mungu. Sala ya mapendo, zote hizi sala zinaakisi neno la Mungu. Ni mafundisho ya kanisa ambayo yanatokana na maandiko matakatifu. Hivi basi sala yenyewe ya Salamu Maria ambayo ndio imegawanyika katika sehemu mbili, tunahitaji zaidi katika Rozari. Sala hii ni neno la Mungu na ni mafundisho ya kanisa. Tuanze na sehemu ya kwanza ya sala hiyo ya Salamu Maria. Sehemu ya kwanza ni neno la Mungu katika kinywa cha malaika Gabrieli na Elizabeti. Tunaposoma tunasema hivi: salamu uliyepewa neema, Bwana yu nawe. Maneno hayo yanatoka kwa Mungu katika kinywa cha malaika Gabrieli, na Bikira Maria ameyasikia, anaambiwa salamu uliyepewa neema, Bwana yu nawe. Ni neno la Mungu. Na sehemu ya pili ni maneno ya Elizabeti ambaye alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Elizabeti alisema, umebarikiwa na wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kwa hiyo neno hilo la Elizabeti ni neno la Mungu, kama ambavyo neno la malaika Gabrieli tumelisoma Injili ya Luka sura ya kwanza ya 21, na neno la Elizabeti, Injili ya Luka sura ya 42. Yote hayo ni kwa kinywa cha malaika Gabriel, kinywa cha Elizabeth, lakini ni neno la Mungu. Kwa hivyo tunaposali rozari, tunaposema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, ni neno la Mungu tunalolitafakari. Ni neno la Mungu lile lile ambalo Bikira Maria alilisikia. Kwa hiyo basi tunapokuja sehemu ya pili ya kanisa ya salamu hiyo, sala ya Salamu Maria, sehemu ya pili tunakutana na mafundisho ya kanisa. Ndio kanisa linasema, Maria Mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Maneno hayo ni mafundisho ya kanisa ambayo yanaakisi neno la Mungu. Tukumbuke siku zote kwamba kanisa halifundishi kitu chochote ambacho hakimo katika neno la Mungu au mapokeo. Na mapokeo ndio chanzo cha kwanza, chanzo awali cha kuandika neno la Mungu. Watu wengi wanadhani kwamba mapokeo hayana maana. Tukumbuke kwamba mapokeo yalikuwepo kabla hata Biblia haijaandikwa. Kwa hivyo Biblia imeandikwa kwa kuangalia pia mapokeo yanasemaje kuhusu imani, mapokeo yanasemaje kuhusu historia ya ukombozi, ndio wale waandishi wakaandika. Kwa hiyo ni chanzo cha kwanza. Hivi huwezi kutenganisha maandiko matakatifu na mapokeo ukapata ujumbe wa Mungu, lazima yaende sambamba. Hivi basi kanisa katika mafundisho yake daima linaangalia neno la Mungu linasema nini na mapokeo yanasema nini. Hivi sehemu ya pili ya sala ya Salamu Maria, maneno haya, Maria Mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu, ni maneno ambayo yanaakisi neno la Mungu na yanaakisi mapokeo, kwa sababu tunatambua kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Ni maneno ya Elizabeth alisema, iwaje mama wa Bwana wangu aje kwangu? Na Elizabeth akiongozwa na Roho Mtakatifu aliyatamka maneno haya. Kwa hivi ni neno la uhakika kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu, sio katika maana kwamba alikuwepo kabla ya Mungu, ila katika maana alimzaa Yesu ambaye ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwamba ni mwombezi wetu mkubwa wa kwanza kabisa, na atuombee sisi kwa sababu sisi ni wakosefu. Sasa yani tunapoishi na ile saa ya kufa kwetu, kwa sababu ile ndio saa ya muhimu ambayo tunajua tunaenda au mbinguni au tunaenda kwenye maangamizi ya milele. Hivi basi sala ya Salamu Maria ni sala ya inayotafakari neno la Mungu. Kila unaposali rozari, maana yake unalisoma neno la Mungu na kulitafakari. Wana wa kanisa husali rozari takatifu katika mafundisho yote makuu katika mafumbo yote makuu ya ukombozi wetu, mafumbo ya furaha, mwanga, uchungu na utukufu. Historia ya ukombozi yote imejaa furaha, imejaa nuru, ina machungu pia na ina utukufu. Na ndio mwanadamu historia, yani unapoongea juu ya historia unaongea juu ya nyakati na mahali, maana mtu anaishi matukio yanayotokea ndani ya wakati na mahali fulani, na humo kuna mambo ya furaha, ya uchungu, lakini haya yote yanatupeleka kwenye utukufu. Ndio maana rozari kila siku wana wa kanisa huisali, manake hushirikiana na Mama Bikira Maria katika kutafakari neno la Mungu kwa njia ya sala ya rozari takatifu. Bikira Maria katika maisha yake alikutana na furaha alipoambiwa, wewe umeteuliwa kati ya wanawake wote utamzaa Yesu, umebarikiwa, umejaa neema. Hilo ni habari ya furaha. Ndio maana alipeleka kwa Elizabeti, akamshirikisha Elizabeti furaha ile, na akaleta furaha ulimwenguni mzima, kwa sababu amemzaa mkombozi. Alipomzaa mkombozi, malaika sasa walitangaza rasmi, manake Mungu alitangaza rasmi utukufu ni wa Mungu na mwanadamu anapata amani. Ni tendo la furaha ulimwengu mzima, na malaika waliambiwa habari tunayoambia itakuwa ya furaha kwa watu wote. Bikira Maria alimshukuru Mungu kwa furaha, yeye na Yosefu, kwa kumtolea mtoto Yesu hekaluni. Bikira Maria alifurahi pia pamoja na Yosefu kumwona Yesu yuko hekaluni, ameelewa kwamba yeye ni mwana wa Mungu yuko nyumbani mwake. Ni malezi waliompa Yesu. Kwa hivyo maisha yetu daima yana matukio ya furaha, lakini pia kuna matukio ambayo yanatupa mwanga wa kuielewa imani zaidi. Ndio maana tunasali pia mafumbo ya mwanga. Katika mafungu ya furaha tunasali kila Jumatatu na Jumamosi. Kumbe matendo yale au mafungu yale ya nuru au mwanga kila Alhamisi. Maisha yetu ya imani yanahitaji tufunuliwe tuweze kuona, kama ambavyo Yesu alipobatizwa alianza rasmi utume wake wa hadharani, umisionari wake uliomleta hapa duniani. Yesu aliposhiriki tukio la kijamii kwenye harusi, Alifanya muujiza wa kwanza kadiri ya Injili ya Yohane, ni tendo la nuru. Wanafunzi wake wakamwamini, watu waliokuwepo pale wakajua kumbe mwana wa Maria kweli ni Masia. Hata Maria mwenyewe akajulikana vema sasa kwamba kumbe kweli Yesu ni mwanaye aliyemzaa ili aukomboe ulimwengu. Na tukajua nafasi ya Bikira Maria katika maisha yetu, kwa sababu ni yeye aliyemwambia Yesu afanye muujiza wa kugeuza maji kuwa divai. Lakini Yesu anapong'aa sura pia ni kielelezo kikubwa cha mitume wake kutambua kwamba hawajapotea, wanamwamini yule aliye nuru ya kweli, kwamba njia wanayopita njia sahihi, kwa sababu wameiona nuru. Neno wako awe nuru ya njia yangu. Yesu anapoweka Ekaristi Takatifu kwamba uwepo wake endelevu siku zote katika kanisa lake, yupo pamoja nasi kwa njia ya Ekaristi Takatifu, na ambayo Ekaristi pia ndio sakramenti, tunasema ndio chimbuko la Ukristo wetu, ndio kiini cha Ukristo wetu na kilele cha Ukristo wetu. Kila tunapoadhimisha Ekaristi Takatifu hatuwezi kumweka Bikira Maria pembeni, kwa sababu Ekaristi Takatifu ni mwili na damu ya Yesu na ndio nguvu ya utume wa kanisa. Maanake uwepo wa kanisa, uwepo wa Yesu katika Ekaristi Takatifu ni uwepo wa Yesu katika historia ya mwanadamu, katika imani yetu. Na hii Ekaristi ambayo ni mwili na damu ya Kristo huwezi kuitenganisha na Bikira Maria, kwa sababu Yesu aliupata mwili na damu kwa Bikira Maria. Kwa hivyo sala ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni umwilisho wa Mungu ambaye anabaki kati yetu siku zote. Tunapoongea juu ya umwilisho, tunaongea juu ya Mungu na Bikira Maria, na Yesu ndio anapata mwili kwa Bikira Maria. Kwa hivyo Ekaristi Takatifu, hayo ndio mafungu yale ambayo tunayasali katika nuru mwanga siku ya Alhamisi. Kumbe uchungu, maisha yetu pia yana uchungu, pamoja na kwamba tuna furaha, lakini pia tunapata nuru ya kufunuliwa na Mungu juu ya mambo mengi, lakini pia tunakutana na machungu, ndio maisha ya kibinadamu. Kwa hivyo pia Bikira Maria anatafakari pamoja nasi neno la Mungu na kuliishi katika uchungu, na ndio maisha yetu ya kibinadamu. Kila tunaposali rozari, tafakari matendo ya uchungu kila Jumanne na Ijumaa, tuko pamoja na Bikira Maria na tunatafakari na tunapata nguvu ya kukabili machungu yetu ya maisha. Kwa hivyo unaona Yesu anatoka jasho la damu. Anatambua kwamba ukombozi ni jambo gumu, kwa sababu dhambi ni kitu kikubwa kilichomtenganisha Mungu na mwanadamu. Lazima pia kiondolewe kwa nguvu kubwa. Ndio maana anaona mateso mbele yake, anatoka jasho la damu. Yesu anapigwa mijeredi, alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zako. Lazima utafakari na upate nguvu kwamba kumbe mimi napigwa mijeledi kila siku katika tatizo hili na lile, nashiriki mateso ya Yesu Kristo. Yesu anavikwa taji la miiba. Tukumbuke kwamba taji la miiba Yesu hakuhukumiwa, ni wale askari waliamua wao wenyewe kumvika taji la mwiba na kumdhihaki. Mara ngapi sisi tunakutana na machungu mengi, tumedhihakiwa, tumehukumiwa juu ya mambo ambayo hatuyajui, au tumefanyiwa mambo ambayo bila hata hukumu. Kwa hivyo Yesu anashiriki uchungu wa maisha yetu, ndio maana tunatafakari pamoja na Bikira Maria. Yesu anaubeba msalaba, anabebeshwa yasiyo ya kwake, dhambi yasiyo za kwake, anasulubiwa mpaka kufa msalabani. Hayo yote mafungu ya uchungu, tunatafakari neno la Mungu pamoja na Bikira Maria, kwa sababu maisha yetu pia yana machungu mengi, lakini machungu na furaha na nuru tunayopewa katika maisha yetu, mwisho wake, kilele chake ni utukufu. Kwa hivi umwilisho, tunapoongea juu ya historia ya ukombozi, tunaongea juu ya Mungu aliyeamua kushiriki ubinadamu wetu. Mungu ameshiriki ubinadamu wetu katika mambo mawili ambayo mwanadamu hawezi kuyakwepa. Hakuna mwanadamu anaweza kukwepa mambo mawili ambayo ndio yanayoonyesha hasa kwamba sisi kweli ni wanadamu wenye mwili na mifupa na nyama. Mambo hayo, la kwanza ni mateso na la pili ni kifo. Kwa hivyo Yesu ameshiriki mateso na kifo. Kwa hiyo ameshiriki ubinadamu wetu kwa 100%. Lakini kwa kushiriki ubinadamu wetu anataka na sisi sasa tushiriki umungu wake. Na hapa ndio tunapopata maadhimisho yetu sisi tunaposema tunaadhimisha liturujia. Maanake tunaadhimisha hali ya Mungu kuja katika maisha yetu ya kibinadamu ili sisi twende katika maisha ya kimungu. Kwa hivi ni mkutano, tunakutana na Mungu. Mungu anakuja kwetu na sisi tunaenda kwake. Kwa hiyo ndio matendo ya utukufu, kwamba mwanadamu kama Mungu alivyoshiriki ubinadamu wetu kwa mateso na kifo, sasa anatutaka na sisi tushiriki umungu wake, maana tuingie kwenye Utukufu. Ndio maana Yesu alipozaliwa malaika waliimba wakasema utukufu kwa Mungu mbinguni, kwamba utukufu ni jambo la kimungu. Sisi wanadamu ni amani, tuitafute amani. Tukiitafuta amani na kuipata, ndio sasa tutashirikishwa utukufu wa Mungu kwa kuingia mbinguni. Kwa hivyo tunashiriki na Bikira Maria kutafakari lengo la Mungu aliyeshiriki ubinadamu wetu ili tushiriki utukufu wake. Kila Jumatano na Jumapili tunaona Yesu anafufuka katika wafu, tunatafakari. Tunatafakari Yesu anapaa mbinguni. Tunatafakari alivyomtuma Roho Mtakatifu ili kanisa liendeleze utume wa kimisionari wa Yesu. Tunatafakari juu ya Yesu kupaa mbinguni, tunatafakari juu ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho. Ni tendo la pekee kabisa, Bikira Maria ndio pekee aliyepalizwa mbinguni mwili na roho. Lakini pia tunatafakari kutukuzwa kwa Bikira Maria ili awe mwombezi wetu. Kwa hivi tunaposali rozari katika matendo yote yawe ya furaha, ya nuru, ya uchungu, ya utukufu, tunakubaliana kwamba Bikira Maria ni mwanadamu kama sisi. Yeye sio Mungu, lakini pamoja na kukingiwa dhambi ya asili, huko mbinguni ametukuzwa. Kwa hivi anasali pamoja na sisi kutafakari matendo ya ukombozi. Hivi basi kila mwanakanisa anatakiwa asali rozari, anatakiwa atafakari na Bikira Maria. Sala ya rozari si sala ya kupoteza muda, wala si sala inayoonekana ya wajinga wanaona rudia sala hizo hizo. Ni tafakari ya kina kabisa ya mafumbo ya ukombozi pamoja na Bikira Maria. Kumbuka, kila unaposali na rozari uko pamoja na Mama Maria, unatafakari mafumbo ya ukombozi. Kila familia inaposali rozari ipo pamoja na Mama Maria, inatafakari mafumbo ya ukombozi. Kila jumuiya inaposali rozari, jumuiya iko pamoja na Mama Maria, inatafakari mafumbo ya ukombozi. Kwa hivyo rozari takatifu ni nguvu ya Ukristo wetu, ili tuweze kutafakari vizuri maisha yetu ya kila siku yaliyojaa furaha, lakini pia yana uchungu, yanayoletewa nuru daima na neno la Mungu. Yanatakiwa maisha yetu yaingie katika utukufu, na hayo yote yanajieleza katika sala ya Rozari Takatifu, sala ambayo mimi nasali pamoja na Mama Maria, wewe unasali pamoja na Mama Bikira Maria. Tumsifu Yesu Kristo.
Mama yetu